Ebane, mambo vipi mtazamaji wa Mbughi TV? Karibu sana. Hii ni siku nyingine nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ametupa uhai, tumekutana tena. Lakini ninachotaka kukuambia hapa ni kitu kimoja. Tunajua ndani ya hii wiki kumekuwa kuna matukio mengi, mengi sana ya kufurahisha hasa kwa Watanzania, ambapo kwa mara ya kwanza timu zetu mbili kutoka Tanzania na Afrika Mashariki zimefuzu kwenda hatua ya robo finali ya Champions League, CAF Champions League. Ni faraja kwa sababu msimu ulioisha Simba alifika robo finali, lakini Yanga alifika hatua finali ya CAF Confederation Cup ambayo alipoteza kwa goli la ugenini, alicheza na MC Alger. Lakini sasa leo nimekutana na mashabiki hapa wa mpira. Leo tunaweza kupiga nao story kuhusiana na imekuwaje kama Watanzania ni faraja au vipi kama mashabiki wa Yanga na wa Simba hili wanalichukuliaje, na je, kuna namna ambavyo mwaka huu sasa tutafikisha timu nusu finali? Maanake akifeli mmoja mwingine lazima afuzu. Twende tukasikie mashabiki. Mzee, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima, maana unaitwa nani?
Naitwa Shaibu Kibwana,
Ni shabiki wa timu gani?
mwanachama wa Yanga Africans, ni mwanachama halali kabisa.
Yaani sio tu shabiki, ni mwanachama. Tuzungumzie mafanikio ya Yanga msimu huu.
Kwa kweli tunashukuru mwaka huu Yanga ni mafanikio kutokana na uongozi bora uliopo na usajili bora, ndio maana ikawa bora mwaka huu.
Katika usajili wako bora hapo, nani alikuwa mchezaji bora ambao tumesema huyu tumelamba dume?
Kwa mwaka huu naona kidogo Pacome Zouzoua. Huyo mwamba. Hilo lina ubishi, ni mwamba.
Maxi.
Maxi naye pia ni mwamba, lakini sasa yani kwa huyu Pacome na kule nani huyu Yao Yao. Ule usajili umeamba dume.
Kwa hiyo Pacome na Yao Yao ndio umekuwa sajili zako bora msimu huu.
Kwa msimu kwa kweli unaonekana ni bora.
Sasa wale mliotoa ASEC Mimosas na Aziz Ki mlimtoa ASEC Mimosas, wape neno ASEC Mimosas kwa sababu kuna mchezaji nasikia kutoka ASEC msimu ujao anaweza akawa na Yanga.
Hizo tetesi, hizo tetesi. Hizo ni tetesi. Kwa hiyo tetesi zinatoka muda wote, ni bado, kwa sababu wamesema wachezaji wengi wanasajiliwa Yanga, wanasajiliwa Simba. Hiyo bwana mimi siwezi nikazungumzia mpaka
Sasa twende kwenye mafanikio sasa ya Yanga na mafanikio ya kama Tanzania.
usajili utakapokuja.
Zamani ilikuwa kama shabiki wa Yanga hawezi akayasemea mema Simba, lakini kwa sasa hivi naona shabiki wa Yanga anayasema mpaka mema ya Simba. Sasa naomba sasa tuzungumzie leo kuhusiana na Tanzania kufikisha hatua ya robo finali timu mbili pekee msimu huu. Ni Tanzania pekee ndio ina timu mbili. Sasa je, wazungu wanasema the future is bright, yajayo yatafurahisha? Kuna mmoja kati yao ataenda nusu finali.
Ni game plan ya makocha na ya wachezaji pia, kwa sababu lengo letu kwamba kucheza finali pia sio kwamba ni nusu tu, ni kucheza finali, lakini ni game plan atakayecheza vizuri karata. Na tunashukuru kwamba Tanzania mwaka huu imekuwa ligi bora mpaka tumepeleka timu mbili robo finali. Tunashukuru kwa hilo.
Sasa wewe ukiangalia kikosi chako cha Yanga unasema hapa nusu finali tunapita hapa, na mpangio nani ili mfike nusu finali?
Baba Yanga chagui. Mchagua jembe sio popote pale, jembe liingie lilime ndio mafanikio. Huwezi ukachagua mimi nipangie fulani rais, Sawa, yeyote yule.
Tunamtaka.